Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na ujio wa mchezaji wa Yanga mpya ambaye atakuja kuvaa jezi namba 6 mgongoni, na hii inakuja baada ya Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa timu ya wananchi Yanga Sports Club kuzungumza kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia kuandika kuhusiana na ujio huu wa mchezaji ambaye atakayekuja kuvaa namba 6 mgongoni, jezi namba 6 ya wananchi, na kuzungumza ya kwamba ni moja ya wachezaji ambao watakuja kuleta udambwi udambwi na ni mchezaji fundi sana. Sasa baada ya hilo maswali yamekuwa ni mengi sana. Je, ni nani mchezaji huyu ambaye anatajwa sana na Ally Kamwe ambaye anakuja kwenye kikosi cha wananchi? Sasa ngoja nikwambie, kwa hivi sasa swala hili la mchezaji namba 6 ambaye anakuja kuvaa jezi namba 6 ya wananchi limeendelea kuwa juu zaidi, na leo hii yeye Ally Kamwe alipokuwa akizungumza, afisa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club alipokuwa akizungumza, alisema kwamba atakayevaa jezi namba 6 kwanza anajua mpira kweli kweli, quality yake siku akitua hapa kwanza mtaenda YouTube, kama hamtanena kwa vinywa vyenu mawe yatanena. Quality yake ni kubwa kweli kweli. Lakini alikuwa akisema kwamba hizi beauty beauty anazipiga nyingi sana, na amesema kwamba mchezaji huyu akitua basi mtaenda pale YouTube kwa ajili ya kwenda kuangalia video zake na ubora wake ambaye yuko na watu. Bado wamekuwa wakijiuliza, je, mchezaji huyu ni nani? Japo kwa hivi sasa tetesi zinaeleza kwamba mchezaji huyo namba 6 ambaye atakuja kuvaa jezi hiyo namba 6 mgongoni amehusishwa mchezaji ambaye anajulikana kama Fabrice Ngoma ambaye yeye pia anatajwa kutua kwenye timu ya Yanga, huku wakisema kwamba ni moja ya wachezaji ambaye atakuja kukichafua. Japo haijawa rasmi zaidi kuhusiana na kumfahamu mchezaji ambaye anakuja kuvaa jezi namba 6, huku watu mbalimbali wakifika mahala ambapo watu wakishangaa wakimtaja Jonas Mkude ambaye ametemwa na timu ya Simba, wakisema kwamba namba 6 yenyewe jezi namba 6 pale Yanga itakuja kuvaliwa na mchezaji huyo, na watu wamekuwa wakizungumza hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hizi ni tetesi tu na rasharasha kuelekea kipindi hichi cha usajili, kwa hiyo bado haijawa rasmi zaidi. Kwa kuwa tuko basi tunahitaji kupata muda zaidi kuendelea kutazama na kuona ni mchezaji gani ambaye anayekuja kwenye timu ya Yanga na anakuja kuvaa jezi namba 6, lakini pia ubora wake, je, utakuwa kama ambavyo Ally Kamwe yeye mwenyewe amekuwa akiuzungumza na kuusifia? Hayo yote ni swala la muda, lisemalo lipo, kama halipo basi linakuja.